Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku, mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mamake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, ambapo jitihada zilifanyika za polisi pamoja na familia kuendelea kumtafuta, na ilipofika tarehe 20 mwezi wa 7 aligundulika akiwa anaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni Njige kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Jina la mtoto anaitwa Ramin Sahbbad. Mwili ulifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na madaktari na sababu ya kifo ilielezwa mbele ya familia na hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza. Taratibu za mazishi zilifanyika na mazishi yalifanyika jana jioni sana. Nitoe taarifa tu kwamba hili ni tukio la ajali na kwa uchunguzi hakuna mazingira yote ya utekaji ambayo yalikuwa yamejitokeza. Hivyo zile hisia za awali zimethibitika kwamba hazina ukweli wowote, hakukuwa na mazingira ya utekaji, ni tukio la ajali ambalo limejitokeza kama wakati mwingine ambapo ajali zinaweza kujitokeza.